Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili tuende sambamba kila mara tunapoposti habari zetu. E bana, nadhani wengi tunamfahamu Country Boy, Country Wizzy. Huyu ni moja kati ya rappers ambao walikuwa wanapatikana pale Konde Music Worldwide, na kabla ya kuwa hapo alikuwa ni msanii ambaye anafanya kazi peke yake, lakini pia akishirikiana na Rooftop na issue zingine kama hizo. Sasa leo bwana, mapema kabisa ameanika wazi kabisa juu ya ujio wa kuja na kampuni yake ya muziki ambayo yeye anaamini inaweza ikamchukua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini pia ikasupport baadhi ya wasanii wenzie. Sasa mwanamuziki huyo ambaye alikuwa akifanya kazi chini ya Konde Music Worldwide, nakumbukwa aliondoka kwa kujitegemea, japo wao wanasema aliondoka peacefully, lakini kulikuwa na story nyingi, na kitu kizuri ambacho alikithibitisha yeye ni kwamba alikubali kwamba yeye amejifunza vitu vingi sana kutoka Konde Music Worldwide, kutoka kwa Harmonize, respect ya kazi, lakini pia na issue zingine kama hizo. Sasa kwa sasa ni kama muziki wa Bongo Flava unazidi kukua kwa kasi sana, na hii ni kutokana na baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea na ambayo tunazidi kuyaona katika muziki huu. Sasa miongoni mwa matukio yanayojiri kwa sasa na yanayotuonyesha ukuaji wa muziki huu wa Bongo Flava ni kuchukuliwa kama ajira kwa vijana wengi, kwani muziki huu umekuwa very supportive kwa vijana, lakini pia Watanzania wengi wameifanya kama ajira ya kudumu, hususan vijana nchini Tanzania. Sasa hili linathibitishwa na moja kati ya marappers wakali kabisa, nikimzungumzia Country Wizzy, Country Boy, ambaye kwa sasa ameanzisha record label yake mpya ya muziki kwa ajili ya kuinua vipaji vya wengine ambavyo havijapata nafasi. Country Boy ameitangaza label hiyo kwa kupitia ukurasa wa Instagram na ameweka wazi kwamba jina lake litakuwa I Am Music Company, yani inakuwa ni I'm Music Company. Sasa aidha, hatua hiyo pia inakuja ikiwa ni miezi mitatu tu imepita kama nilivyokujulisha tangu achane na Konde Music Worldwide ambayo ndio ilikuwa ikimsimamia. Sasa wakati wa kutambulisha record label yake hiyo, Country Wizzy aliandika ujumbe unaosomeka hivi: kutokana na jitihada anazozionyesha rais wetu mpendwa, mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, mimi kama kijana sijakata tamaa na wala sijataka kubaki nyuma. Nimefungua kampuni iitwayo I Am Music Company ambayo itahusika katika kusaidia vijana mtaani ambao wengi wanatamani kutimiza ndoto zao lakini wanashindwa kutimiza kutokana na changamoto wanazokutana nazo. Hivyo basi nakuja mbele yenu wa Tanzania na serikali kwa ujumla kuipokea kampuni hii. Hatuna pesa nyingi, lakini tunaamini katika kidogo tulicho nacho kitatuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hayo ni maneno ya Country Wizzy, Country Boy, ambaye ndiye ametambulisha rasmi hiyo record label yake na kuandika maneno ya namna hiyo. Lakini ikumbukwe tu kwamba Country Boy ni moja kati ya watu ambao wanatamba na ngoma yake saizi ambayo ameiachia hivi karibuni, inaitwa Shauri Lako. Yes, ni moja kati ya ngoma ambayo yeye ameiachia Country Wizzy hivi karibuni, lakini pia ameshare picha tofauti tofauti zikimuonyesha akiwa katika record label hiyo ama katika kampuni hiyo ya IM Entertainment Company ambayo yeye anaamini itasaidia vipaji vya watu wengine. So Country Boy, kuna story nyingi sana hapa sasa ambazo zinakuja. Wengine wanasema je, Country Boy atasaidi na upande gani? Atakuwa sided na WCB Wasafi au atakuwa sided pamoja na Konde Music Worldwide? So tayari ngoma yake mpya ya Shauri Lako imeshawekwa alama ya kwenye video yake imeshatoka na imeshawekwa alama ya IM Music Entertainment. So ni moja kati ya kitu ambacho amekiachia hivi karibuni, Shauri Lako, hapo kwenye mahadhi fulani amepiga nguo fulani hivi za Kiarabu Arabu fulani hivi, bonge moja la video na limeshatoka tayari YouTube. So hatujajua mwamba kama tayari anakuja pamoja na Vitu kibao ambavyo vimekuwa miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia watu wengi wakivisubiria kwa hamu sana. Lakini kitu kingine cha kipekee zaidi wa Country Wizzy, amepongezwa na mtandao wa Audiomack ukisema, "Congratulations Country Wizzy, shauri lako is now trending on Audiomack. We have heard your music and want the world to hear it too." So akaambia kwamba hiyo ni appreciation ambayo ameipost yeye kutoka ukurasa wa Audiomack wakimpongeza kwamba nyimbo yake ya Shauri Lako ni wimbo ambao unatikisa saizi ama unatamba huko Audiomack. So hivyo basi kama vijana wana anasema kama wao kama Audiomack wanapenda dunia ifahamu mziki wa Country Boy, so hivyo basi wanaamini na wao pia na yeye pia ataushirikisha ulimwengu kujua kazi zinazoendelea. Kumekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kama nilivyokujulisha kwamba Country Wizzy ameondoka kwenye record label na akatengeneza record label nyingine ama kampuni yake nyingine ya muziki. Maana unaweza tukaita record label, kumbe yeye amejikita zaidi kwenye kampuni ya muziki, labda ya kutengeneza video, labda kutengeneza audio na stuff kama hizo. Maana kuna tofauti kubwa kati ya record label pamoja na hizi music company. Music company ni ile ambayo inaweza isiwe na msanii yeyote, ila ina deal na watu ambao wanafanya issue za music. Lakini record label ni watu ambao wanahakikisha recording sessions zote za msanii, wanahakikisha wao ndo wanazisimamia, kushoot videos na production kwa ujumla, record label inakuwa inasimamia. Sasa yeye kaitambulisha kama ni kampuni ya muziki, so inabidi tuishi humo. Issue ni je, hii kampuni ya muziki amejipanga vipi mwamba kuhakikisha kwamba inadumu na kutokuwa na migogoro ambayo yeye pia ilimfanya kwa namna moja ama nyingine kuamua kukaa peke yake. Kiuhalisia, kwa namna ambavyo trend ya muziki nchini Tanzania inaenda, umekuwa na kuigana igana kwingi sana, na ndio maana kuna baadhi ya vitu vinakuwa havina mafanikio, kwa lugha nyepesi huwa havidumu. Sasa je, amejipanga vipi Country Wizzy kuhakikisha kwamba hatokuwa kama wengine ambao walianzisha record label wakaanzisha kampuni za muziki lakini hazikudumu na wala hazikufanikiwa? Lakini kuizungumzia kwa Country Wizzy, faida mojawapo ambayo pia anaweza akawa nayo ni kwamba ni miongoni mwa washikaji ambao wana washikaji wengi. Yeah, I think you get me there. Ni miongoni mwa washikaji ambao wana washikaji wengi kiuhalisia, kwamba Country Wizzy ukimtaja Country Wizzy hivi hivi unakuja kugundua kwamba ni moja kati ya watu ambao utamtaja S2 Keys aliwashika mkono, akina Young Lunya utawaona, lakini pia kuna Army Waves bado ni mwanae, kuna washikaji wengi sana, kwa sababu Country Wizzy alishaanza mziki kitambo kidogo kabla ya watu wengi ambao wanachana chana saizi kuanza music, na ndio maana sometimes he called himself father kutokana na achievement ambazo amekuwa nazo kwenye music industry, lakini pia image ambayo amekuwa akiitumia na stuff kama hizo. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuja kumpa nguvu zaidi Country Boy. Matarajio ya wengi ni kumuona akifika mbali, lakini bado watu wanasema jamaa, kulikuwa na tetesi za kuungana na WCB pamoja na Next Level Music. Sasa kafungua ya kwake. Issue ni je, ataungana na Konde Gang ama ataungana na WCB au atabaki kuwa free independent musician, jambo ambalo wengi wanatarajia kuliona kwake. Acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja, lakini pia usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.